Tofauti na kaburi
Kihehe wanasema wiyeyela kumsindikiza mpendwa wao.
Gari hili maalum kabisa tayari sasa kuelekea katika eneo la Tosamaganga kule kutaendeshwa ibada, na baada ya ibada mwili utakwenda kuhifadhiwa katika eneo la shamba la Mungu Kiremba katika eneo hili la Tosamaganga. Naam, wazee wa kimila. Ama kwa hakika ni simanzi na ni huzuni kabisa katika siku ya leo hapa mkoani Iringa. Balozi
La Mungu ndiko atakakozikwa. Na eneo atakalozikwa ni eneo ambalo baba yake mzazi alizikwa mwaka 1950 na mama yake mzazi alizikwa mwaka 1998. Pale tutakuwa na watu wachache sana. Kwa hiyo msije mkashangaa tukizuia baadhi ya watu kusogea kwenye eneo la makaburi, na ni sababu tu ya changamoto hizi za gonjwa hili. Nimefurahi sana katika eneo hili tunao viongozi wengi, yuko pia mwakilishi wa jaji mkuu ambaye nimeambiwa yuko hapa, lakini pia wako wenyeviti wa vyama, hasa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi katika wilaya ya Iringa ambaye ndio mwenyeji wa mazishi yetu kule, pamoja na wenyeviti wa wazee.
Kuendelea. Watu wote waliobaki kule Dodoma wanawapa pole sana wafiwa wote, na tunaomba tu tuendelee kuwa pamoja, tuvumilie, lakini tuendelee kuyaenzi yale mema ambayo Dr. Mahiga alikuwa ameyatenda kwa nchi hii, alikuwa ameyatenda kwa wananchi, lakini alikuwa ameyatenda kwa watu wote ambao aliweza kufanya kazi nao. Kwa hiyo kwa haya machache tu niseme poleni sana, na kwamba tuko pamoja katika kumsindikiza ndugu yetu mpendwa wetu katika safari yake ya mwisho, ili aende akapumzike kwa amani. Jina la Bwana lihimidiwe.
Huko kote alikuwa darasa moja mbele yangu, ingawa kimsingi tuko umri mmoja. Lakini pia tulikutana chuo kikuu tukasoma pamoja na tulisoma wote kozi ya ualimu. Pale Tosamaganga, Mahiga alianza kujionyesha kama kiongozi.
Katika maana ya kuienzi ile shule. Lakini then alihusika kujenga hosteli pale Nzihi. Kwa hiyo Mahiga nimemfahamu, lakini akaleta maktaba ili watoto waanze kusoma. Kwa hiyo unaona kabisa alikuwa na ndoto yake ya mbali.
Na mwanadiplomasia aliyebobea, sio mimi tu, lakini Watanzania wengi wanamjua vizuri na dunia nzima inamjua kwa kazi alizofanya na utumishi wake ambao ni mkubwa sana ndani ya serikali, ndani ya Watanzania, ndani ya dunia. Sisi kwetu Iringa, huyu ndio mbobezi wa diplomasia wa nchi, lakini amezaliwa Iringa. Tunamkumbuka sana. Kwa hiyo poleni sana wana Iringa, pokeeni pole hizi kutoka kwa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Anawapa pole sana, alimpenda sana na nyinyi wote mnajua. Hata nafasi hizi ambazo leo tunazisema, Mheshimiwa kwa kumpenda kwake tu alimpa ubunge.
Subscribe hapo chini kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.